Sana. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ya kwamba niwashukuru nyote, hata kama maisha ni magumu, mimi najua kwamba bei ya unga iko juu, bei ya unga iko juu, lakini tarehe 10 mwezi wa 8 kila kitu itakuwa sawa kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo ningependa kwanza nikaribishe ndugu yangu ambaye tumekuwa naye kwa kisiasa sana, alitangulia kidogo kuenda, lakini nataka niambie jinsi ambavyo watu wanasema kule mbinguni. Sasa kwa hivyo ndugu yangu, karibu kwanza kabisa, nakukaribisha sana.
Oh yes. Oh yes. Mimi kama Kibaki nimekuja tena na ndugu yangu tumefanya na yeye kazi, na leo tunasema ni nani? Ni nani? Who is the president of Kenya? Ni nani? Tunasema kwamba msikubali kudanganywa. Kama mtu anakuja anakwambia baba ni mubaya, huyo mtu ni mafia kuku, anafaa kupigwa kofi ama namna gani? Na wakati nilikuwa mbinguni tuliongea na mtu anaitwa Moi, na Moi amenituma akaniambia, my friend, when you go to Kenya, ambia watu ya kwamba mimi kama Moi mbingu imekubali ya kwamba mchague nani? Chague kama Raila, uchague Raila kama nani? Kama president. Na mukumbuke one thing ya kwamba it is our duty as Kenyans ya kwamba mfanye nini? Mupende amani, umoja na mupige kura wa amani. Asanteni sana. Na hiyo ni maendeleo ya kitole juu. Nani kitole juu? Weka kitole juu. Haya, angusha. Asanteni.
Oh yeah. Sasa amefikia ujumbe. Sasa kwa hivyo tarehe 9 nataka kuona kwamba umechagua Raila Amolo Odinga akiwa na mama pale. Kwa hivyo nawashukuru sana na Mungu azidi wabariki watu wa Kasarani. Asanteni sana.